Haya.
Unajua nini mke wangu? Wewe muda mwingine umekaa unanichukia mimi. Unanichukia tu pasipo kuna sababu. Unanichukia mumeo, unanichukia tu. Lakini ukweli uko vipi mke wangu? Siku zote unapokuwa unataka kufanya jambo lenye furaha, basi lazima unawe una furaha.
Ni kweli mume wangu.
Sasa hiyo pesa hiyo. Hiyo imekuja ni mahali ya kumuozesha mwanao. Mimi sitaki uonekane mimi mbaya kwako. Sawa mama?
Sawa.
Sio kasema mume wangu labda kaniharibu, kasema kaniharibia mimi mambo. Halo. Salamu alaykum bwana. Naam. Sawa, sasa fanya mpango uje nyumbani haraka hapa. Ndio baba, ndio. Haraka nyumbani bwana kiongozi. Sawa. Haya. Anakuja mwenyekiti hapa, utamuona.
Sawa.
Hapo natakiwa uishi kwa raha. Na lile jambo lile la kuhusu masuala mengine yale mke wangu yale ya ujauzito yale sijafuatilia muda, lakini kwa sasa hivi nimekusamehe.
Sawa.
Huyo safi bwana mwenyekiti. Mwenyekiti wewe. Wewe kama kijana wa 2000. Uko haraka haraka.
Wewe acha bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Karibu.
Habari yako?
Karibu bwana.
Allahu akbar.
Naam.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana.
Niambie bwana.
Karibu sana.
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje?
Si haba.
Safi. Bwana nisikucheleweshe. Nilikuwa naongea na mke wangu kidogo yale masuala yetu yale. Sasa nikaona ni vizuri nikuite na yeye akuone kabisa, wa vijana wanasemaga live. Bila chenga. Vijana bwana nyie. Sasa nimekuita ili lile jambo asiwe na ana pressure nalo.
Yaani moyo wake usiende sana
sana, kwa sababu kuna muda anakaa anambia mume wangu, labda pengine labda kwa sababu nikamwambia ili jambo limeenda ndani, liko halijajificha mpaka kiongozi anaelewa wa kijiji chetu. Sasa hebu mfahamishe kwamba asiwe na pressure.
Sasa bwana shemeji, Nikwambie kitu kimoja.
Abe.
Kiukweli hata Mwenyezi Mungu ndoa haipingi. Ndoa anairuhusu. Na yule ukimwangalia ni mtoto yule mkubwa kabisa. Tayari kifuani ngoma ishakubali.
Sawa.
Sasa mwache bwana naye akaeke familia yake bwana. Sasa mimi kama mwenyekiti hilo jambo kwangu mimi, kwa sababu mzee mwenzangu kaja hapa akaniambia kiundani, nikaona si haba bwana, nimruhusu bwana mtoto naye aende.
Mimi nimekuelewa mwenyekiti.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo sasa nyinyi cha kukifanya inabidi tumutulize mdomo wenu.
Sawa.
Najua wapambe wana hasira.
Ni kweli.
Ogopa sana mpambe.
Sawa.
Mke wangu naelewa anachoongea mwenyekiti?
Namuelewa.
Sasa sio unatoka hapo na payu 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 payu. Hey. Ananifahamu? Mimi ni mkali.
Mimi sipo.
Ni mkali mimi.
Namwambia kabisa hilo jambo likiishia hapa liishie hapa hapa. Kwa sababu mimi ninachokifahamu kuna baadhi ya watu hawapendi bwana kumuona mtu ameolewa na mtu ambaye kidogo vinoti vipo.
Ni kweli.
Na mwanao ukiangalia sasa hivi anaenda kula michapati tu.
Aya.
Yaani mwanao sasa hivi atakuwa kama Zuchu. Hebu kwanza lete kwanza.
Zuchu huyo wa kijana Diamond Platinum. Ai, yule bwana wa nani, bwana wa kuvaa vieleni. Mimi sitaki chaki ile, mtoto wangu sitaki aende kule.
Hamna atanenepa.
Mtoto akiwa anavaa eleni bwana. Ila usanii eh. Wala usanii wale.
Yule umeona yule.
Alafu ngoja kwanza, ngoja. Samahani kidogo. Tunatoka nje kwenye mada kidogo. Nilipata habari naye bwana ulikuwa msanii zamani, ulikuwa unaigiza igiza wewe. Ulikuwa msanii Ulipita kwenye kundi
Bwana wewe acha. wewe. Nilikuwa naigiza na Marehemu Kanumba.
Kanumba?
Eh baba.
Kanumba. Oh, yule msanii mkubwa mkubwa mwigizaji yule. Kwa hiyo ulikuwa mwigizaji na wewe?
Bwana wewe sio huyo tu, mpaka Kingi Majuto marehemu.
Marehemu Majuto yule?
Eh, mimi nilikuwa naye.
Eh bwana hongera bwana. Kwa hiyo maana yake ulikuwa star hizo.
Na ndio maana nimepata wenyekiti.
Aya.
Kwenye kijiji hiki cha Ruaha.
Sasa tukianza hapo ndugu yangu na mimi nikumbusha mbali. Mimi nilikuwa mke wangu, unajua muda mrefu nilikuwa sijaanza. Mimi bwana hapo zamani mimi. Nilikuwa striker mkubwa sana. Mimi nilikuwa nachezea Manchester United. Nilikuwa namba 6 pale. Nilikuwa napiga game.
Eh bwana, mimi nimekuja.
Nilikuwa nacheza Manchester.
Nisikilize basi ndugu yangu.
Nimekuja kwa ajili ya mwito wako.
Ndio.
Ila kwa sababu nina kazi zangu.
Sawa.
Basi acha niache familia.
Sawa.
Mimi nikafanye jambo langu lingine.
Basi sawa ndugu yangu.
Majaliwa bwana.
Sawa. Baki nilikuwa nakumbusha mbali bwana. Sasa mimi nilikuwa naishi Ulaya, mimi nilikuwa Denmark, Dubai, Pakistani ndio baada maisha kunipiga ndio nikaamua kurudi kijijini.
Bwana, imepita hiyo.
Imepita eh?
Imepita.
Sawa baba, sawa.
Haya.
Mwenyekiti, mimi nashukuru sana.
Nashukuru.
Haya bwana, muwe na amani.
Haina baba, haina shida baba.
Haya.
Haina shida baba.
Karibu.
Kanikumbusha mbali sana. Unajua mke wangu. Mimi nilikuwa sijakwambia. Hapo zamani? Wewe acha. Kabla sijamioa. Wewe, mimi nilikuwa ninapanda tu ndege Ulaya, Dubai, Ulaya, Ulaya. Muda mwingine mpaka viatu kwenda kushona Dubai. Natoka Tanzania naenda Dubai kushona vitu, kushona viatu tu.
Jamani mume wangu.
Wewe acha tu. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo fanya mpango hapa. Sasa kama nilivyokuambia, ficha siri.
Haina shida.
Kashughulika mambo ya msosi ndani. Mwanangu Omboza.
Abe baba.
Nimekuita mwanangu, kuna mambo fulani nataka tuongee. Na ni jambo zuri tu mwanangu. Mwanangu, unamwona mama yako huyo? Mama yako naye alikuwa kama wewe. Akakua, hatimaye akaja kunipata mimi mume wake. Lakini vile vile hapo awali alimpata mume ambaye alikuzaa wewe. Sawa mwanangu eh? Kwa hiyo kila kitu mwanangu kina mwanzo, kina kati, kina mwisho. Hakuna kitu ambacho hakikui, labda mawe tu, na mawe yenyewe pia yanakuwa. Kwa hiyo mwanangu, kikubwa nilichokuitia hapa mwanangu, kuna kaka mmoja hivi ana hela, tajiri katika kijiji chetu hichi, amejitokeza na kusema kwamba anataka kuchumbia kuoe.
Lakini baba, mimi si mwanafunzi bado nasoma.
Mwanangu, swala la wanafunzi hilo mwanangu lisikuumize kichwa. Ndio maana hapo awali nikasema kila jambo lina kati na mwanzo na mwisho. Shule mwanangu ipo tu. Shule mwanangu hainaga umri. Sawa mwanangu. Alafu isitoshe hapo ulipofikia wewe hapa kijijini, shule itakusaidia nini? Mtazame mama yako mwenyewe hapa naye. Mtazame mimi mwenyewe nilivyokaa. Tunaishia kulima tu. Mimi mwanangu nilisoma mimi mpaka nikafika chuo kikuu. Lakini kutokana na elimu yenyewe nikaona elimu hainielewi chochote, mimi nikaamua kuingia kwenye kilimo. Sasa mwanangu, unapopata mtu mwenye hela zake tajiri, hakuna masuala ya shule shule hapa. Kwa hiyo sasa mwanangu, nisikilize kwa makini. Huyu bwana siku mbili hizi atakuja kuleta posa hapa. Hakuna cha a. Na mkianza kunipandisha mashetani yangu yakaanza kupanda hapa, nitamlalua mtu. Nafikiri mnanitambua mimi ukali niliokuwa nao.
Msikilize babako.
Sawa mwanangu. Wewe unatamani, wewe unapenda maisha yetu, tuishi maisha yetu ya udongo udongo. Mwenyewe huyo tajiri, huyo jamaa mwenyewe nyumba yake ni ya tofali. Nyumba yake ina umeme. Sisi tunatumia nini? Sisi tunatumia sola hapa. Yeye ina umeme. Unaenda kuishi mwanangu kuna umeme. Sisi tukija pale sisi tunakula vyakula vizuri vizuri. Sisi tunaishi maisha kama haya. Umeelewa mwanangu eh? Kwa hiyo mwanangu tulia kwanza sasa hivi tulia. Hakuna kuzurura zura si nje, si kuleta rafiki zako, si nini. Na masuala ya shule kwanza sasa hivi hakuna kwenda shule. We tulia. Mimi nafikiri nimeongea kutosha, mmenielewa. Naomba niwaache. Ila hakikisha mama, na wewe ndio sasa ndio mlinzi wa mtoto wako hapa ndani. Nikisikia tu sio Omboza hakuna cha dukani, dukani unaenda wewe, na muda mwingine mimi nanitafuta, naambia mume wangu kanunue si chumvi sukari, naenda kununua mimi. Huyu kwanza sasa hivi ni mwanamwali.
Sikia mwanangu Omboza. Si unamjua babako alivyokuwa mkali? Kubali kuolewa mwanangu. Lakini mimi kuna vitu nitakufundisha. Ukishakuwa huko kwa mume wako, tuone kama hiyo ndoa itakaa.
Kweli mama?
Ehe mwanangu. Umenielewa? Sawa mwanangu. Usiwe na wasiwasi, mimi niko pamoja na wewe. Mwenzi anafanya hivyo kwa sababu wewe sio mtoto wake. Umesikia mwanangu?
Sawa mama.
Mimi niko pamoja na wewe mwanangu.
Kuna kaka mmoja hivi ana hela, tajiri katika kijiji chetu hichi, amejitokeza na kusema kwamba anataka kuchumbia kuoe.
Nyuma sioni, mbele
Itakusaidiani.
Nyuma sioni, mbele sioni,